Naam, kwingineko ni kwamba imekuwa afueni kwa wakazi wa eneo la Sabaki kwenye kaunti ya Machakos baada ya kukamilika kwa ujenzi wa barabara iliyokuwa ikiwatatiza kwa zaidi ya miaka 20. Barabara hiyo ambayo imejengwa kwa ushirikiano na shule na wakazi na serikali ya kaunti ya Machakos ilizinduliwa rasmi na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti, huku wakazi wakisifu pakubwa ujenzi huo wanaosema kwamba utarahisisha shughuli zao za kibiashara.
Barabara haijakuwa nzuri, lakini siku ya leo tuna furaha manake tumeweza kuijenga barabara hii na tunatumai kwamba kuanzia leo kwenda mbele wanafunzi watakuwa na uwezo wa kufika shule vizuri, wazazi wetu pia watapata nafasi ya kuingia hapa shuleni.
The road has been a total mess for some times, and with this work done, it will ensure that not necessarily accessibility, but even the amount of dust particles that has been getting into school and maybe causing health problems will now be minimized.
Missing of school due to illnesses that are born out of this dust that has been here, that will be a thing of the past. So this really makes sure that the learner has sufficient time to concentrate on their studies. And it's the objective of the Parents Teachers Association to make sure that the learners are comfortable.
Ile kitu kubwa hapa ni maji, tunaelewana, barabara na stima. Na maji si ndio inakuja? Mimi silali bwana. Hiyo mnasema hiyo kazi already imeshaanzwa. And I was having a problem with my water companies. And I've dissolved the old water companies. Now we have a new water company. We have to work in a structured manner.
Naam, tutoke Machakos tuelekee kwingineko. Zaidi ya kampuni 50 za uuzaji wa